Mtume akasema, sinfani min ahli nnari lam arahuma, kuna makundi ya namna mbili, hawa wanaenda motoni wala hakuna mdaharo, lakini bado sijawaona, kwa maana hawajafika, watatokea mbele. Kundi la kwanza, qaumun ma'ahum siyatun kaadhnabi lbaqara yadribuna biha nnas. Kundi la kwanza, kuna watu watakuwa na bakora wanatembea nazo, bakora ngumu hazikatiki kama mikia ya ng'ombe, kazi yao kupiga wenzao kwa bakora hizo. Hapa Mtume akusudii bakora hizi miti, Mtume anakusudia madaraka. Kuna watu watakuja kuwa na madaraka, madaraka yao watayatumia vibaya, watatesa wenzao. Askari trafiki kakaa barabarani, anakusubiri na gari yako, unakuja anakusimamisha, anaanza kukagua kioo, kioo kizima, saiti mila nzima, anatazama tairi nzima, mkanda umefunga, kadi ya gari umempa iko salama, lete leseni iko salama. Au ni tabu kukwambia mbona upo peke yako, gari ya watu sita, ili mradi tu atoe hela, mbona uko peke yako? Dhulma zitatafutwa kila sababu barabarani udhulumiwe. Mwingine serikali ya mtaa, watu wanakwenda wana shida zao, wana mambo yao, wana matatizo yao, haki hazitendeki, inaangaliwa nani katoa pesa ndio anapewa haki. Hawa ndio watu ambao Mtume anasema hakuna mdaharo, wanakwenda motoni. Madaraka watayatumia vibaya. Mwingine imamu wa msikiti, tende zimekuja boksi 8, kwanza boksi 2 peke yake anapeleka nyumbani kwake yeye, alafu boksi 6 wanagawana watu 800. Yani yeye zake boksi 2, watu 600 msikitini watagawana boksi 6. Madaraka watu kuyatumia vibaya. Kundi